Bwana, kabla ya mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Geita Gold kuanza, kikosi kilikuwa ni rahisi sana kwa Aishi Manula kama tulivyomzoea kuwa goalkeeper namba 1 katika kikosi cha Pablo Franco Martin, na kuna tukio ambalo lilitokea, mambo yakawa kidogo mazito mpaka Beno Kakolanya yeye ikamuliwa sasa inabidi aanze katika mchezo ule. Bwana, ni issue yenyewe ni kwamba kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Simba wameripoti kuwa mlinda mlango wao Aishi Manula ameumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Tukio hilo anasema dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, mlinda mlango wetu Aishi Manula aliumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo. Lakini pia Manula aliwasili uwanja wa CCM Kirumba akiwa kwenye orodha ya wachezaji walioanza mchezo wa jana, na baada ya kuingia katika chumba cha kubadilisha nguo akaangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba hicho. Sasa tayari Aishi Manula wanasema amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri, na wanasema wenyewe watatoa taarifa kuwajuza hatua kwa hatua maendeleo yake. Sasa jana ilibidi baada ya Manula kuumia, kipa namba 2 Beno Kakolanya ilibidi aanze, na ukiangalia taarifa yenyewe ilikuwa inasema kwamba Simba wenyewe waliridhia ama kwenye kikosi chao ilikuwa lazima aanze Aishi Manula. Labda nikukumbushe jana kwamba Aishi Manula baada ya kuumia kikosi ilibidi kibadilike kidogo, akaanza Beno Kakolanya, lakini Shomari Kapombe akabaki pale pale, Gadiel Michael, Joshua Onyango, Pascal Wawa, Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Sadio Kanouté, John Raphael Bocco na Rally Bwalya. Sako pia alikuwepo. Sasa kwa upande wa substitution watu walishangaa sana kwa nini hakuwepo, ndo hapo sasa ikabidi uongozi uweze kutoa taarifa kamili kwamba ni nini ambacho kimetokea. Ali Salim ilibidi awepo, Jimson Mwanuke, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Peter Banda, Mzamiru Yassin na MK14, pia usimsahau Chris Yusuf Mhilu kumradhi. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo sishangae nini ambacho kilitokea. Hii ni Talent TV kwa updates za michezo na burudani. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa updates zetu nyingine. Bye bye.